Mazingira yetu ni uhai wetu. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na mimi msimuliaji unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VOLDER BN Baijuka. Hii ni Uhai Media. Karibu. Ni matumaini yangu kuwa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa mafundisho ambayo hutolewa katika hii channel, Mwenyezi Mungu anazidi kukuimarisha katika baraka zake na nguvu tele pia. Basi baraka hizo na nguvu hizo uzitumie katika kujiletea maendeleo ndani ya familia yako na kwa taifa kwa ujumla. Tunaishi katika dunia yenye mazingira ya namna mbalimbali. Kuna milima, kuna mabonde, kuna mito, kuna maziwa na kadhalika. Vyote hivi ni sehemu ya mazingira yetu. Na pia tunaishi katika mazingira ambayo hutegemeana. Kutegemeana katika mazingira ni jambo la asili ambalo haliwezi kupingika. Kwa mfano, binadamu hutegemea maji ili atumie katika maisha yake. Vyanzo vya maji hutunzwa kwa uwepo wa miti ya kutosha. Hivyo matunzo ya miti hiyo humtegemea binadamu. Binadamu asiharibu miti hiyo, kwani na yeye atakosa maji. Katika maisha yetu tunapaswa kutunza mazingira ili yaendelee kutupatia mahitaji mbali mbali na kuepuka hasara za kiafya. Mungu ametupatia zawadi kubwa sana ya kwanza ambayo ni uhai. Hata hivyo, uhai wetu pia hutegemea mambo mengi sana katika maisha yetu hapa duniani. Mmoja kati ya mambo ambayo hutegemea ili kudumisha uhai wetu ni mazingira. Mazingira yakitunzwa vizuri, basi afya zetu zitakuwa katika hali njema na hivyo uhai kutoondoka mapema hapa duniani. Bila shaka tumewahi kusikia misemo mingi sana ambayo huhimiza uhai wetu kama vile maji ni uhai. Ili maji yawepo, basi ni muhimu kutunza mazingira yetu. Hata hivyo, mazingira ili yatunzwe vizuri katika ngazi ya taifa, basi ni muhimu sana juhudi zianzie katika ngazi ya familia. Katika maisha ya sasa, takataka ni nyingi sana na zinazidi kuongezeka. Zipo takataka ambazo huelekezwa baharini na kwenye mito mikubwa, ambazo huharibu mazingira ya viumbe hai vilivyomo baharini na kwenye mito mikubwa pia. Kisha mrindiko wa takataka huwa ni mkubwa na kuweza kukaribisha viumbe vingine vyenye madhara kwa binadamu. Na pia takataka hizo huwa hatarishi kwa afya ya binadamu na viumbe vingine pia. Kumekuwepo na mikakati kadhaa ya kuhimiza utunzaji wa mazingira duniani, hasa ikiwa ni upandaji wa miti. Upandaji wa miti ni suala la kila mmoja wetu kama ilivyo kanuni ya Tanzania ambayo haizingatiwi na wengi sana. Ni kanuni isemayo panda miti kata mti. Yaani kufidia wowote utakaokata, basi kwanza upande miti isiyopungua miwili, na idadi ni kadiri ya nguvu zako, lakini siyo chini ya miti miwili. Mamlaka ya misitu nchini Tanzania husimamia shughuli nyingi sana ambazo zinahusu mazingira, hasa katika suala zima la usimamizi wa misitu. Hii huonesha kuwa mazingira yetu ni suala la muhimu sana na ni uhai kwetu. Kuchoma moto misitu kwa kisingizio cha kuandaa mashamba ni shughuli hatari sana kwa uhai wa mazingira yetu na sisi wenyewe kwa ujumla. Utupaji wa takataka ovyo pia huathiri uhai wa mazingira yetu. Tumeona vizuri jinsi taifa la Ufilipino lilivyoamua kulifanya suala zima la mazingira kuwa la kisheria zaidi na kuwaamuru wahitimu wa elimu ya juu kwamba ili kuhitimu ni lazima kila mmoja awe amepanda miti 10 ndipo apate cheti chake. Ni sheria iliyotangazwa mwezi Mei mwaka 2019 huko nchini Ufilipino. Sheria hii inakuja baada ya dunia kukumbwa na suala zima la uchafuzi wa mazingira na hivyo takataka kuwa nyingi na pia mimea kupotea kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Hivyo ndugu jamaa na marafiki, tuyatunze mazingira yetu kwa manufaa ya sasa na ya baadaye pia. Disemba 11 mwaka 1997 huko nchini Japan, kulikuwa na mkutano maalumu kwa lengo la kuhamasisha utunzaji wa mazingira. Hamasa hiyo ilijulikana kwa jina la Kyoto Protocol ni kuhimiza kupunguza matumizi ya gesi chafu ambayo huathiri mazingira. Lakini hata hivyo, mazingira yamekuwa yakiharibiwa kwa namna mbalimbali. Upigaji baruti katika mito mikubwa au uvuvi haramu wa kutumia milipuko ili kuua samaki wengi, hiyo huharibu mazingira pia. Suala hili la mazingira ni letu sote duniani kote. Matumizi ya plastiki pia husababisha uchafu kuongezeka na hivyo kuweka mazingira katika hali ya hatari kwa binadamu na viumbe wengine pia. Nchini Thailand na Vietnam, suala la kusitisha matumizi ya vifungashio vya plastiki limepokelewa kwa morali kubwa sana. Hivyo masoko mengi ya kisasa ambayo ni supermarket katika nchi hizo mbili hutumia vifungashio vilivyotengenezwa na majani ya migomba. Juhudi zote hizi ni kueneza usafi katika mazingira yetu duniani. Nchini Tanzania pia tunayo nafasi ya kuendelea kutunza mazingira yetu, kuanzia ngazi ya familia hadi taifa kwa ujumla. Ikiwa mazingira yetu hatuwezi kuyatunza vizuri, basi suala la upungufu wa maji na ukame kwa ujumla litazidi kutupatia mateso mengi tena kwa miaka mingi pia. Katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia, mataifa mengi hujishughulisha na mambo mengi ya kisayansi. Kwa upande wa kilimo, kumekuwa na matumizi makubwa ya kemikali ardhini. Kemikali hizo hupelekea kuua rutuba ya asili ya ardhi na kupoteza uwezo wake katika kilimo. Ardhi ni sehemu ya mazingira na hivyo inapaswa kutunzwa kwa ajili ya manufaa yetu ya sasa na baadaye. Matumizi makubwa ya kemikali ardhini ni uchafuzi wa mazingira, kwani hata binadamu huweza kudhurika na uchafu huo kadiri siku zinavyosonga mbele, kama ilivyo katika migodi ya madini sehemu mbalimbali duniani. Ardhi ithaminiwe ili itufae katika mengi pia. Katika mji wa Moshi, Mzee Mengi katika uhai wake alifanya kazi kubwa sana ya kupanda miti ili kutunza mazingira. Juhudi hizi zinamfaa kila Mtanzania kwa nafasi yake, na kila Mwafrika kwa nafasi yake pia, na kila mtu wa dunia hii kuhakikisha kuwa mazingira hayazidi kuharibiwa. Katika mazingira safi kuna kuwa na hewa safi ya kutosha na kuchochea maendeleo zaidi kwa kuwa watu wake wanakuwa na afya njema. Lakini katika mazingira machafu hakuna hali ya hewa njema ya kuishi kwa amani, kwani hali ya usafi inakuwa ni mbaya sana, na pia huathiri wakazi wa maeneo ya aina hiyo. Hivyo basi, ili kudumisha uhai wetu na kuepuka madhara ya kujitakia, tunapaswa kuyatunza mazingira yetu kwa juhudi kubwa sana, ili yazidi kutufaa daima maishani. Mazingira yetu ni uhai wetu jamani. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na mimi msimuliaji unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VOLDER BN Baijuka. Hii ni Uhai Media. Tukutane wakati mwingine. Asante.